Haleluya, haleluya. Ili tuvuke salama katika ugumu ulio mbele yetu ni kupenda kusikiliza sana maelekezo ya kamanda, kutekeleza, kupenda na kutaka moyo wake. Ili tuvuke salama katika ugumu ulio mbele yetu ni kupenda kusikia, ni kupenda kusikiliza sana maelekezo ya kamanda, kutekeleza, kupenda na kutaka moyo wake. Jana tumeongelea habari ya kuvaa gwanda na kuingia vitani. Haleluya, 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 haleluya. Ili tuvuke salama katika ugumu ulio mbele yetu. Mpaka hapo, mpaka hapo. Ni kupenda kusikiliza sana maelekezo, au tupende kusikiliza sana maelekezo ya kamanda. Kutekeleza, kupenda na kuutaka moyo wake au roho yake. Amen. Bado. Bado. Chuma chuma.
Chuma chuma.
Nondo nondo. Chuma chuma.
Chuma chuma.
Anasema kwa kujiandaa au tumetazamishwa, na jana tumesimama sana katika hilo, katika kutazama kwamba tunapoingia tunaingia tukijua kasa kwamba tunaingia pagumu, si mwaka wa lele mama, lakini pia tumeingia tukijua tunaingia kivita, lakini pia tuweze kushinda au kuvuka, lazima tumtazame sana aliye mbele yetu, kwa sababu hata katika vita hakuna jeshi ambalo linaenda vitani ambalo halina kiongozi. Haleluya. Hata kwenye kundi lenu mnalokuwa mmepewa lazima awepo kamanda ambaye mnasikiliza maelekezo yake. Lala chini, unalala chini. Piga risasi, huwezi kufyatua risasi kabla hujaambiwa. Haleluya. Yaani sijasema hivyo, lakini maana yangu kwamba ukitaka kuwini lazima usikilize sana yale maelekezo, kwa sababu hata akili hii na uwezo huu ama upeo huu tulio nao, mara nyingine tunafikia kujiona kwamba twaweza kujiongoza, ni kwa sababu ya maelekezo mengi ambayo tumeyapata. Unajua, mara nyingine ukianza kuvuka au ukianza kusimama, basi unajiona kwamba mimi naweza kufanya mwenyewe. Bado, haleluya, bado tunahitaji sana kuendelea kusikiliza sana yale maelekezo na kuyatenda, kwa sababu hata hizi mbinu na hatari hizi tumezijua, hata hila hizi za wazungu zilizoko kutuondoa sisi ndani ya hema ya Bwana tumejua baada ya yeye kuongea sana nasi, kwa sababu hata sisi tuliamini wazungu ndio baba zetu, wazungu ndio miungu yetu, bila wazungu sisi hatuishi. Na ni kauli ambazo hata sasa hivi mitaani utazikuta sana kwamba wewe unawasema wazungu, lakini sisi hatuwezi kuendelea bila wazungu. Na ndio maana tunaendelea sana hata kuwataka kwa ajili ya mikopo, kumbe wanaendelea kutunyonya. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo yote haya na fahamu hizi na uzima huu tulio nao na afya hizi tulizo nazo na kufanya hivi tunavyojivuna kwamba tumefanya na hivi tunavyoshika sasa na kuweka mifukoni ni kwa sababu ya yeye alituelekeza. Kwa hiyo hata sasa kama tukitaka sasa tusonge zaidi na kupenya zaidi, bado tunahitaji tuone hiyo akili ikiendelea kutuelekeza, pita hapa, kwa sababu Biblia nayo imesema kwamba neno lako ni taa ya miguu yangu. Haleluya. Bado maelekezo yake ni mwongozo wa mwelekeo wetu.
Bado maneno yake ni taa ya kutuongoza sisi tupite wapi, tukanyage wapi, tusimame wapi. Nenda nenda, simama simama, geuka geuka. Haleluya. Lakini tukitaka sisi tujitakie wenyewe sasa, sasa sisi bado waweza kukutana na mwamba akaiweka mbegu juu ya mwamba na isiote. Haleluya. Kwa akili ya kawaida huwezi kusema kwamba anaenda kuweka mbegu kwenye mwamba ikaota, haiwezekani. Lakini tumeagizwa ni mwaka wa kupanda mbegu kwenye mwamba, kwenye jiwe, ikaota, ikastawi, tukavuna na tunakula. Bwana asifiwe sana. Hii ni akili pana na uweza mkubwa na msuli mkubwa tunaojengewa kwamba hakuna lolote au namna yoyote ya kuweza kuturudisha sisi tusiweze kustawi, kwa sababu anachokitaka sana na ambacho tunatakiwa tukijue, kwanza maisha yetu ya wokovu yawe na ustawi. Haleluya. Yaani nisiwe ni mtu ambaye nimeokoka halafu nipo nipo tu, niwe mtu ambaye nimestawi mahali popote na ustawi, maneno yangu yana ustawi, kazi zangu zina ustawi, mavazi yangu yana ustawi, mwelekeo wangu una ustawi, si babaishi kwa lolote, naweza kusimama, chakula kipo chenye ustawi. Bwana asifiwe sana. Baba anasema nakula chakula ninachotaka, sio kinachopatikana. Nachagua kwamba leo nahitaji kula hiki, roho yangu leo nahitaji kula hiki. Mara nyingine kipo, naamua kwamba leo sikili, ninataka. Haleluya. Usiendeshe tu kwamba mara nyingine wewe sasa siku hiyo kikitokea basi ndo hapo. Yaani hata kama ulikuwa hujapanga kimetokea cha bure. Haleluya. Zimetokea soda, haunywagi soda mbili, siku hiyo utakunywa tatu, nne, unafidia kwa sababu tu zimetokea. Haleluya. Lakini kumbe na uwezo kwamba mimi naweza kuamua leo na kunywa soda, nakata kama ni mbili tatu mpaka kiu inakatika kwa kupenda na kwa kuitoa mwenyewe. Haleluya. Karoho kanasuzika na naendelea na safari na Mungu anatukuzwa. Amen. Hili ndilo ni neno pia kwamba mara nyingine naambiwa unakunywa soda mbili. Huo ni ustaarabu umepewa na nani? Na wazungu. Ni ustaarabu huo wa kizungu. Au mara nyingine ustaarabu eti ukienda kwa mtu au ukiwa mahali au ukiwa hotelini, kula chakula lazima ubakishepo chakula.
Au lazima uchukue ununue kaubwabwa.
Mimi marufuku, ukipakua chakula ubakishe ndani ya sahani. Ukipakua chakula kula chote, fyu, ikiwezekana hata punje moja isionekane. Yaani matumizi mara nyingi kwa unakuta eti mtu amepakua, alafu umekuja umemheshimu kabisa, umempa chakula, anabakisha kabisa, yani karobo kazima amekakata amekacha. Si kwamba hana uwezo wa kula na njaa bado anahitaji kula, anafika kusema tu kwamba nimeshiba, nimetosheka, aonekane mstaarabu. Kwangu no. Haleluya. Pakua chakula kinachokutosheleza, alafu kula chote. Phew. Hayo ndio ni matumizi mabaya.
Ukimaliza kesho nakujazia sahani mbili.
Bwana Yesu asifiwe sana. Akijaza sinamwambia hiki ndicho kinachonitosha. Sasa hivi tuendeshwe na akili za mtu, huo ni mfumo. Hizo ni desturi. Wewe ukienda sasa ubadilishe hiyo desturi. Ni desturi sio na maana, haina faida. Tufuate ambazo zina faida na maana na utukufu kwa Bwana.
Badilisha.
Haleluya. Eti wanasema akina nani na mimi nasema.
Nani?
Mimi nazoesha sasa hii hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi nazoesha sasa hii hapa. Na hii ndiyo akili.
Nzuri kweli.
Haleluya. Na unajikuta umeacha ni ubwabwa mpaka yule anaenda kuosha naye shida. Unakuta makombo mengi.
Makosa makombo chakula kabisa.
Chakula kabisa. Haleluya. Hey, unampa mtu kaoshe sahani, sahani hata hana usumbufu wa kwenda kuiosha. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo lazima ni kweli kabisa tufate. Ni kweli kabisa. Tunaingia kwenye mazingira ya kwa vita, lakini tuweze kuishinda vita lazima sana tufuate haya maelekezo. Tumsikilize sana huyu mtu. Tumsikilize sana. Ili kushinda vitani ni kupenda sana, ni kupenda sana kusikia. Kupenda, yani unajua kuna kusikilizishwa. Kwa mfano, mara nyingine tumekuwa na sheria lazima uje hapa, alafu tunakusikilizisha. Lakini kuna ile mimi napenda mwenyewe.
Yaani mimi nakimbilia mwenyewe. Haleluya. Na ndicho kibaba ambacho amesema kwamba tufikie kipindi tuwe ni watu ambao watu watakuwa wanapenda hata kama umekaa mahali. Haleluya. Watu wanakuja kuketi, wanataka kusikiliza kutoka, wanapenda, wanataka waje wasikilize neno lolote kutoka kwako. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo na sisi tunatakiwa tufikie kupenda, kwa sababu ukisikiliza kwa kumpenda mtu hata kutekeleza ni vyepesi. Kusikiliza kwa mtu ambaye ndani ya moyo wako hayupo si rahisi kutekeleza. Na ndio maana mambo mengi yanakwama kutekelezea kwa sababu alikusikiliza, na ndio maana nasema yanaingilia huku, yanatokea huku, kwa sababu ndani ya moyo wake huyo mtu haumo na yeye hajakuweka. Kwa mara nyingine anakalia tu tako mahali fulani kukuridhisha tu kwamba anakusikiliza. Ukija kufuatilia ni nini alisema, hakuna, hakuna. Kwa njia hii tunayoiendea, anasema uifahamu, hawakuifahamu njia wanaoiendea. Aliyetutahadharisha njia hiyo ikoje, anaifahamu njia tunayoiendea. Kama sisi hatujafahamu, ni heri tukae tu nyuma yake tusikilize maelekezo. Nakwambia hapo luka, na wewe unaluka. Ukiwa na kiburi, mimi tayari utaenda utadumbukia kwenye ule mtego, au tayari pale kuna mtego ulikuwa umetegwa, utaingiza mguu, adui atavuta, tutakupoteza. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo lazima tu kwamba tuifahamu njia, lakini tutaifahamu kwa maelekezo ya yule anaifahamu njia. Kwa hiyo lazima kabisa kwamba tupende. Ni kama sisi jana ambavyo tumekosa mtandao jana, tumeumia kwa namna moja au nyingine, kushindwa kumsikiliza baba ama mafundisho ya baba ya jana. Wametukatia umeme na mtandao wote, kisha kila kitu, basi tukabaki wenyewe tu kwenye kakisiwa. Lakini neema ya Mungu, urithi aliyotupa baba yetu, bado tukaendelea na neema iliendelea kuwepo. Lakini tufikie sasa kupenda, kama mtumishi wa Bwana aliposema kwamba ninakuwa na hakika na imani niliyo nayo kwa vile vilivyonisaidia, kwa vile nilivyosaidika. Kwa hiyo kama kuna mambo tumesaidika kwayo, hayo ndiyo yanayoweza kutupa hakika ya sisi kupenda. Sasa kwa hayo basi nifikie kipindi sasa mimi kwa hivi, kama kwa namna hii sasa mimi wewe nafanyeje na kupenda, niongozage tu sasa, kwa sababu kama huku nilikuwa sijui, lakini nimekuwa hivi, nilikuwa ninaumwa mapele, sasa nimepona. Kama hili umeliweza ambalo nilizunguka nimepaka na madawa na majani, nimeponda ponda, wameleta ya hospitali nimeweka na kumeza, lakini hamna. Lakini wewe kwa hili tu nimeweza kupona, mguu umesuhuzika. Basi kama ndio hivyo, mimi nakupenda wewe, nielekezage tu mimi niwe nafuatilia, mimi nielekezage tu niwe nafuatilia, nikielekeza kumbe kwa hivi nanufaika, basi nifikie kupenda. Naomba mnielewe neno kupenda. Ukipenda hakutakuwa na namna ya nguvu ya mtu kufanya ushawishi wa kukueleza mpaka ufikie kuelewa ama upende kutenda. Ukipenda mwenyewe atasema tayari utajua baba, mama, nani kiongozi wangu, ni ishara nayoifahamu kule kuna hatari, niende chini. Unaenda chini, alafu unasikiliza wamesogea, hawajatuona, geuka au koki mtambo, unakoki mtambo kwa ajili ya mapambano. Ile ni kumpenda mtu, na ukisha mpenda mtu, mambo mengine anavyoendelea kuwaza kuja kutenda, na wewe unaendelea kuwaza lile lile, baadaye mnagongana mawazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, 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 haleluya. Ni hakika kabisa kweli tulivyo na hatua tulizo nazo ni kwa sababu ya maelekezo yake. Tulivyo ni akili ya kamanda. Hivyo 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 itupe tu akili bado, hata sasa tunahitaji sana kumfuata. Amen. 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 Utampenda tu na kusikiliza kama utakuwa umemkubali na kumpenda. Haleluya. Ukimpenda na kuthibitisha, sasa penda. Ukimpenda Na kuthibitisha. Sasa tia kupenda ama kutaka moyo au roho yake. Haleluya. Umethibitisha kwa mengi, umeona kwa mengi, umedhihirisha, umekubali, umehakiki. Sasa penda au taka kabisa na moyo wake au roho yake iwe kwako, awe wewe, sijui lugha inaeleweka, uwe yeye. Haleluya. Sisi katufundisha Mungu awe sisi na sisi tuwe Mungu. Sisi leo tunataka moyo wake, roho yake, yeye awe sisi, sisi tuwe yeye, mimi niwe yeye na yeye awe mimi. Hiyo lazima niwe na akili ya kutaka. Haleluya. Nifikie moyo wa kupenda. Haleluya. Haleluya. Na ndio maana nasema kwamba wale wanaoana wakiridhiana, haleluya, unakuta mpaka mara nyingine sura zao zinaanza kufanana, kwa sababu mioyo imekwisha kufanana. Ikisha fanana inaleta mpaka sura kufanyeje? Kwa hiyo sasa, ili tuweze kuvuka na kushinda, tukisha kupenda tuchukue sasa ule moyo wake, roho yake iwe juu yetu. Haleluya, haleluya, iwe juu yetu, tufanane na yeye. Pale hakutakuwa tena na sababu ya kuhimizwa, hutasikia tena habari ya kukaripiwa jambo, kwa sababu karipio linakuja baada ya maelekezo ya mwanzo yakashindwa kutekelezeka.
Amen.
Wengine mnaonisumbua kwamba mimi nakuaga mkali au nawakaripia, tambua kwamba ikitokea sauti ya ukali au ya karipio, inaona kwamba kuna sauti ya mwanzo ya maelezo ya kawaida haikusikilizwa ama kufuatwa. Baada ya hapo ndipo inaweza kutokea sauti ya karipio. Si mtu mwenye busara kabisa hawezi kufika, hajawahi kukuelekeza jambo hilo kwamba wewe ukiwa kwenye ibada ukilemewa waweza kusimama. Hajawahi kukufundisha. Leo tu aje wewe simama wewe. Hamna. Atafika hivyo baada ya kushindwa mara nyingi kutimiza au kutii. Sema amen. Amen. Hapo ndipo sasa kwamba ili huyu ni mtoe, ndio ile wanasema kwamba wengine mtawatoa kwa nini? Kwa moto. Bwana asifiwe sana. Yaani kwa nguvu.
Kwa moto kwa ngontongo.
Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hiyo inakuja baada. Haleluya. Kwa hiyo hutakuja kumsikia baba anajisumbua kwa mengi. Ni ile tu kwamba fulani naam, fanya moja mbili tatu, kuna hili na hili na hili naam. Kweli baba, unajua hata mimi sasa hivi tu nimetoka kuliwaza hilo, nimetoka kulifika, tulikuwa tunaliongea hilo hapo sasa hivi. Kwa mfano kuna siku mama aliandaa somo. Aliandaa somo. Aliandaa somo wimbo. Alitengeneza wimbo ambao baba naye alitaka kuimba. Akasema sasa mioyo inaanza kuendana. Bwana asifiwe sana. Kuna jikuta kwamba mambo mengi hayataleta. Yaani tunatokeza ukinzani, huyu anaelekeza hiki, huyu anatokea huku, huyu anaibukia huku, huyu anala kwake, ni kwa sababu mioyo yetu bado iko mbali sana. Na ndio maana mara nyingi sana nimesisitiza kwenye habari ya kushikamana katika umoja. Tukiwa katika njia hiyo, hata kushinda vita ni vyepesi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tumpende, tuendelee kusikiliza, tuendelee kufuatilia. Kuna kupenda kusikiliza hayo maelekezo, kupenda kutakupa kutekeleza kwa wepesi ama kuelekezeka kwa wepesi. Kama hujapenda kuelekezeka si rahisi. Haleluya. Hata jitahidi kueleza, na ndio maana unaweza kukuta unamweleza mtu anaangalia na pembeni, anageuza na shingo, wale wengine hata anakuteka kabisa na kisogo. Ujue hayo umepanda kwenye mwamba bila imani ya sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini unakuta kasa unamweleza mtu anakusikiliza, anasema hivi kweli? Hapa ni kwasi. Yaani hapo yani ni vyepesi sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ukisha kupenda basi tufikie kipindi sasa cha kupenda ule moyo. Kutaka ile moyo uwe kwetu sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amen, amen.
Haleluya.
Nyakati wa Kwanza sura ya 28. Nyakati wa Kwanza sura ya 28. Changamkeni mwe mahali husika. Nitasoma Nyakati wa Kwanza sura ya 28 kuanzia mstari wa 7 inasema, anasema hivi: na ufalme wake nitauweka imara milele, akijitia kwa bidii kuzitenda amri zangu na hukumu zangu kama hivi leo. Anasema huo ufalme atautia imara milele. Tufuatane, naona mmekuwa tena biza na vitu vingine. Haleluya. Naombeni msikilize. Atautia imara milele, atauimarisha, atakupa mbinu na uwezo wa kupenya na kushinda kama atazishika, atajisumbua na zile amri zangu, atashika yale maelekezo yangu kama hivi leo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kusimamishwa au kufanikishwa na nguvu ya Mungu kunategemea sana mimi kushika amri za huyo mtu, maelekezo ya hayo mtu. Amri hizi ni maelekezo.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Acha dhambi, unaacha dhambi. Tenda wema, tenda wema. Fanya ibada, fanya ibada. 8, mstari wa 8. Basi sasa machoni pa Israeli wote hilo kusanyiko la Bwana na masikioni pa Mungu wetu, angalieni na kuzitafuta amri zote za Bwana. Haleluya. Angalieni kufanyaje? Angalieni kutaka maelekezo yanayotolewa kwa Bwana Mungu wetu, ili mpate kuimiliki nchi hii njema na kuwarithisha wana wenu baada yenu hata milele. Nawe Sulemani mwanangu, mjue Mungu wa baba yako. Nawe Sulemani mwanangu, mjue Mungu wa baba yako, ukamtumikie kwa moyo mkamilifu. Nitafikia kutumikia kwa moyo mkamilifu baada ya kupenda na kusikiliza hayo maelekezo, hizo amri. Haleluya. Sitatenda kwa ukamilifu bila kupenda, kwa moyo wa ukamilifu na kwa nia ya kumkubali. Haleluya. Kama haujanikubali, niongee niongeavyo, hamna kinachotokeza.
Bila.
Haleluya. Kwa hiyo lazima tufikie kipindi cha kuwekea nia ya kukubali.
Amen.
Hata waume zetu kuwasikiliza au wake zetu kuwasikiliza ama kutokuelewa wanachokieleza, hakuna nia ya kuwakubali. Kwa lugha nyingine, nia ya kuwakataa ndiyo imekaa au imechukua nafasi. Hapo lazima kuna masingishano mengi. Hata kiongozi, haleluya, hata maelekezo tunayopewa, kama ametoa neno, nia ya kukubali, kulikubali, kumkubali halipo, si rahisi. Haleluya. Mimi niseme kwamba mengi nilifanikiwa kwa sababu nilifika kipindi cha kumkubali sana baba. Kwa hiyo yeye alikuwa akisema kafanye hivi, sijaelewa lina nini, lina faida au lina hasara, mimi kwa naendaga kufanya tu. Haleluya. Ukisha kufanya bado unasema ha, mbona kimetokea hiki? Ha, mbona hiki? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo ile ilifanya sana mimi kustawi pia kwa vingi. Bwana asifiwe sana. Kwa nia ya kumkubali. Haleluya. Kwa nia ya kumkubali, kwa kuwa Bwana hutafuta tafuta mioyo yote na kuyatambua mawazo yote ya fikra. Lazima hapa pia napo tujitambue kwamba unapoongea na mtu awe kiongozi, maneno yako yanatambulisha moyo wako ama fikra zako. Amen.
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 Hata ukija na lugha ya kuzunguka, Ile nia ya ndani itathibitika kwamba maneno haya nia yako ni nini? Ni kujenga, ni kubomoa, ni kuhimiza ama ni kushusha. Na ndio maana baba anaposema heri adui anayeongea kuliko rafiki aliyenyamaza, kwa sababu aliyenyamaza kuvumbua vya moyoni mwake ni ngumu, labda wale waliojaliwa kama baba. Baba ana uwezo huo, haleluya. Lakini kwa wachache ni mpaka uweze kumsikiliza huyo mtu, haleluya. Ukimtafuta ataonekana nao, amen. Ukimwacha atakutupa milele. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hesabu 11 mstari wa 16. Hesabu 11:16. Hesabu 16 mstari wa 17.
Hesabu 11:16 inasema, kisha Bwana akamwambia Musa,
Kisha Bwana akamwambia Musa,
nikusanyie watu 70 miongoni mwa wazee wa Israeli, ambao wewe wajua kuwa ndio wazee wa watu hawa,
nikusanyie watu 70 miongoni mwa wazee wa Israeli, ambao wewe wajua kuwa ndio wazee wa watu hawa, na maakida juu yao,
na maakida juu yao, ukawalete hata hema ya kukutania,
ukawaleta hata hema ya kukutania,
wasimame huko pamoja nawe,
wasimame huko pamoja nawe,
nami nitashuka niseme nawe huko,
nami nitashuka niseme nawe huko,
nami nitatwaa sehemu ya roho iliyo juu yako,
nami nitatwaa sehemu ya roho iliyo juu yako
na kuiweka juu yao, nao watakuwa mzigo wa watu.
na kuiweka juu yao. Sababu ya kuchukua roho ya baba ni ipi? Sawa? Sababu ya kupenda na kutaka roho ya baba ni ipi? Nao, endelea.
Nao watachukua mzigo wa watu,
Nao watachukua mzigo wa watu,
wa watu hawa pamoja nawe,
mzigo wa watu hawa pamoja na nani? Ndiyo.
Ili usiuchukue wewe peke yako.
Ili usiuchukue wewe peke yako. Jitahidi mnaposoma mkaze sauti. Haleluya. Kwa hiyo nitataka roho ya baba kumpunguzia au kumsaidia kubeba mzigo. Hata mimi nitakuwa na uwezo wa kusimama hapa mbele yenu kujaribu kupunguza kazi ambayo baba angekuja akaifanya hapa. Haya maelekezo tunayoelekezwa, haleluya, tukijaa au tukivaa huo moyo yatakuwa ni mepesi sana, na tutakuwa na sisi mstari wa mbele kufanya kama anavyoagiza. Kwa mfano sasa hivi ameagiza kila mtu awe anarusha mabomu. Haleluya. Kila mtu awe anarusha mabomu. Watakaopenda na kutaka hiyo roho wakitekeleza watakutana naye. Kwa hiyo ili kuweza kuvuka katika kipindi hiki kigumu kilichoko mbele yetu, na kwa kuwa tumeshavaa magwanda tayari, tumetahadharishwa kwa yote, ni lazima tuendelee kusikiliza sana hayo maelekezo na kupenda na hatimaye kutaka roho ya baba yetu. Mtoto wa simba ni simba, Maranatha.